Okay, Bwana Yesu Kristo asifiwe tena. So nilikuwa nimefikia mahala pale katika our last clip ya kwamba nikaruhusiwa nikaenda nikanunua simu ama nikapelekwa nikanunua simu. Kumbuka nilikuwa naenda kununua pesa zangu, japokuwa nilikuwa nimekaziwa kwamba nisinunue. So ashukuriwe Mungu ambaye alimleta yule mjukuu na nikapata kuruhusiwa nikaenda nikanunua simu yangu. Then nikawa sana simu yangu, nina uhuru, naweza nilishanunua lines hivyo nikanunua credit, so naweza piga nyumbani simu. Japokuwa bado pia ilikuwa expensive. But sasa kitu ambacho nilikuwa nataka sana kwa sababu ya kuwa na simu ambayo ni kubwa angalau, ilikuwa kwa sababu niwe online. Naweza ingia Facebook, naweza chat na watu wangu wa nyumbani kwa sababu most of them wako Facebook. So nilikuwa na furaha sana. Nikamshukuru Mungu sana. Haya. So kukawa sasa wako na wifi kwa nyumba. Wako na ile wifi ya network. Wifi yani ni yes, ni network. So yenye inafanya unaingia nini, unaweza ingia online. Najua mnaelewa sana. Kwa hivyo wakawa sasa tena hawanipi yani. Nikasema hapa jamani, nitafanya nini? Sijui kama siwezi kumbuka kama niliomba. Yaani wakati huo kuomba haikukuwa, yani yes nilikuwa naombea hiyo familia, lakini sikuwa ati sasa venye saizi niseme kwamba nikiona kwamba kuna kitu inataka kuwa ngumu ninaipeleka kwa maombi. Maanake neno linaniambia katika kitabu kile cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6 na hata wa 7. Haswa wa 6 ananiambia kwamba nisisumbuke kwa jambo lolote, bali hoja zangu nizifikishe mbele za Bwana ama mbele za Mungu kupitia kwa sala, dua na shukran, then nitapata amani. Lakini wakati huo sidhani, sijui kama niliombea hilo jambo, japokuwa nilikuwa naomba zile za kawaida, naombea hiyo familia, ninaposikia wako na makelele nasema Mungu leta amani, na maisha ikaendelea. Kwa hivyo nikajaribu kuwasihi wani connect na wifi. Mwanzo mwanzo ikawa ni shida, lakini nikazidi kuulizia. So siku moja wakaja wakaniekea, wakaniitisha simu yangu, wakaniconnect kwa wifi. So nikasikia niko uhuru kabisa. Nikawa niko online, naweza ingia Facebook anytime nikiwa free, alafu naongea na watu wangu wa nyumbani. So nilikuwa nimepata huo uhuru wa jamani wa communication. So maisha yakaendelea hapo, na sasa kukawa sasa yule ndugu, yule brother wa hiyo nyumba ambaye nilikuwa nimwambia pale mwanzo kwamba hakukuwepo hapo mwanzo. Niliambiwa kwamba kuna mahali alipo ndugu mkubwa, yani kijana mkubwa wa hiyo nyumba, mvulana mkubwa wa hiyo nyumba, ama mtoto mkubwa wa hiyo nyumba. So alivyorudi ndio naambia kwamba jinsi alivyorudi nili expect kuona mtu ambaye amekuja amejivika, amejivalia kanzu zile za white, na maybe amekuja na hata familia yake wamekuja kuona nyanya yao, unaona. Lakini mimi kile ambacho nilikiona kilikuwa tofauti. Na so ndo nataka kuelezea kwa nini alikuwa hivyo jinsi alivyokuwa. Alikuwa amevaa tu hizi kanzu za black, na haitakuwa siku za baridi ambapo unasema kwamba kwa sababu ikifika siku za baridi wanavaa zile kanzu za black lakini tena nzito. But ilikuwa wakati wa joto alikuwa amevaa tu kanzu za black hizi kama yani zile kuna zenye wanavaa wakibaki nyumbani, wakiwa wako nyumbani. Na yani ni zile kama nguo za kukaa nyumbani. So nilishangaa huyu mtu ametoka safari na amevaa hivi. Nikawa nimejiuliza maswali mengi. Kwa hivyo maswali yale singeweza kuwauliza wale wakati huo huo kwamba huyu ndio ndugu yenu mlisema, kwa nini yako hivi? Sikuuliza, manake jamani wewe ni mgeni. Haya, nilikuwa mtiifu ama nilikuwa mnyenyekevu, na kukaja wakati fulani nilipokuwa naona kuna mvurugano. Sasa huyu kijana, huyu ndugu yao mkubwa, wakati wa kwanza jinsi alivyokuja alikuwa wa kimya sana, hata huwezi jua na ako na maneno. Alikuwa wa kimya, mnyenyekevu. Mamake akawa ananiambia huyu ndio kijana wangu mkubwa mwenye nilikwambia, kijana mzuri sana. Okay, so tukaendelea na maisha. Lakini jinsi tulivyoendelea pale na maisha, nilianza kulearn tabia za yule mwanaume. Alikuwa mwanaume mkubwa, Alikuwa na umri wa miaka kama 40 na maybe na 42, yeye ndiye alikuwa kijana mkubwa wa hiyo boma. So nikaanza kuona tabia zake baadaye polepole tu, akaanza tu polepole, anavurugana na wenzake most of the time. Alafu inafika wakati sasa akaanza kuzungumza na mimi kama jinsi ndugu yake mdogo alivyokuwa anazungumza na mimi kwamba wewe unataka uwe rafiki yangu na mambo kama hayo. Nikamwambia hapana, mimi wazazi wako hawajakuambia ama wenzako hawajakuambia mimi nimeoleka. Mimi ni mwanamke wa mtu, mimi nimeoleka. Ati wewe unataka tu kuwe rafiki yangu, sijui nini nitakuwa nakupea pesa. Nikamwambia jamani, hapana, hilo alikonileta hapa na siwezi nikalifanya hilo. Haya, akanyamaza akasema okay, basi ninataka kukuoa. Sisi huku tuna pesa, wana mahari huko inapelekwa pesa ngapi? Mimi nikamwambia hata sina haja ya kuambia kwamba inapelekwa pesa ngapi. Labda utafute mwanamke, si huku kwenyu kuna wasichana upate kuoa, ama utafute kwingine upate kuoa, lakini mimi hapana, sahau. Mimi ni kama dadako hapa, nimekuja kuwasaidia kwa kazi, nikimaliza narudi kwangu. Haya, akawa zile za yani, akawa kila wakati ananisumbua na maneno, kila wakati ananisumbua na maneno. Mara okay, ikafika wakati anasema, akaniambia oh, basi si basi una dadako mwingine nyumbani. Nikamwambia mimi dada zangu ni wadogo wadogo kabisa, bado wangali shuleni, wale ambao hawajaoleka wangali shuleni. Ati oh, basi rafiki yako, yani maneno mengi tu jamani. So nikaja nikachoka na mambo yake. Hiyo kuniuliza kuhusu madada zangu manini, kwamba hataki kuoa Msaudia, anataka kuoa mtu wa nje. Nikamwambia haina shida, Mungu atakujalia utapata, lakini sio mimi. Madada zako, mimi sina madada, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimelearn tabia zake. Nitamletaje dadangu? Kwa sababu nilikuja sasa nikaambiwa kwa nini kuna wakati fulani alikuwa alizusha sana kwa boma, mpaka kuna wakati fulani kulikuwa niliwaambia kwamba sijui kama nilikuwa nimwambia kwamba walikuwa na nyumba kubwa ambayo iko na orofa ya juu, alafu chini penye kulikuwa ground floor ndio penye tulikuwa tunaishi, ilikuwa na rooms 10 pamoja na hizo rooms zingine za nje za kando, kama mfano jikoni, store ya na room, na boys quarter. So kwa ujumla maybe zilikuwa 12. So kulikuwa na juu ambapo wao walikuwa wamekodesha. Kumbuka huyu mama ni mama mjane, na kuna watoto hawa wote. So walikuwa wamekodesha kule juu, na so kulikuwa na wenye walikuwa wanaishi kule juu walikuwa ma foreigners, walikuwa Masudanese weusi kabisa kama sisi. So hao watoto vijana walikuwa vijana wadogo wadogo, wale teenagers, walikuwa wanapenda kukaa pale nje, wanapiga story. Sasa siku moja nikaona kwamba tulikuwa tunataka sisi tulikuwa tunatoka tukienda mahali kwa relative wao ambao wako karibu na mama yake na madada zake. So tukampata hapo nje anagombana na wale vijana, anawatusi kabisa, anawatusi. So si jinsi tulivyoenda wakapigia simu mamao kwamba huyu amepiga, kabla hatujaenda tulipata hapo nje amepiga kijana mmoja wa hao, amewapiga, na alikuwa mlevi huyu. Huyu mwanaume alikuwa analewa, analewa tu kama wanaume wale wa Afrika wenye wanalewanga mpaka wanajisahau. So anashindwa alikuwa anapata hizo pombe rejareja wapi, alikuwa analewa kabisa. Kwa hivyo na wale kumbe wakaita askari, waliita polisi. Walipoita polisi, polisi akakuja. Na sisi tulikuwa tushaenda. Sasa tukasikia habari baadaye kwamba alikuja akakamatwa. Ameenda akapelekwa ndani kwa ninio, alipelekwa for 1 week, something of the sort. So pia hata nikaona venye alikuwa hayuko, nikapata niko na amani kwa sababu hakuna mwenye ananisumbua, kwa sababu ilifika an extent alikuwa ananisumbua mpaka anakuja jikoni. Anakuja jikoni wakati nafanya kazi zile za jikoni, anakuja anataka aniguseguse, anataka na sasa mimi sikuwa comfortable na hiyo hali. Alikuwa nikimwona ameingia jikoni ni kama paka na panya, anaingia mimi ninaondoka. Manake sikutaka kuentertain kitu yoyote kutoka kwake. So ningetoka niingie ndani, na kwa sababu jikoni ilikuwa imeextendiwa nje kidogo hivi kwa nini, kwa compound. So naingia ndani ya nyumba, naenda na keti penye mamake yako. So mamake alikuwa mtu wako, ni mimi nilikuwa kama msichana wake. Nakumbuka nilikuwa kama msichana wake. Hata wasichana wake, wale wasichana wake wenyewe walikuwa wananiita, oh, wewe ni msichana wa mama. Kwa sababu kuna wakati wangetaka pia kuvurugana na mimi, lakini mama angaambia acheni Irene ana maneno, acheni Irene. So Ilikuwa inafika wakati hata wakipika, kwa sababu wanaona ni kwamba mama ananitetea sana, anaambia mama wakuje, waniambie kuja, njoo ukuje uchukue chakula chako. Anaambia mamake, kaite msichana wako aje ale. Bwana Yesu asifiwe. So nilipata kibali machoni pa mamao, japokuwa wao pia walikuwa wazuri, lakini kuna zile vitu ndogo ndogo ambazo siwezi complain sana. Kile ambacho naongelelea sana ni huyu ndugu, kwa sababu hapo ndio kulipatikana na shida ambapo nikaja nikashikiwa kisu. Kwa hivyo huyu kaka huyu mkubwa huyu akapelekwa cell, akalala huko siku I think 5 hivi. Kwa hivyo katika ile duration, wakati ambapo hakukuwepo, ndio kulikuwa na wakati wakanipea story. Akaniambia kwamba huyu ndugu yetu anatusumbua hapa mahali, hata wacha akaiti huko, hata kumbe wao pia walikuwa wanachoka naye. Anasema kwamba ile mwanzo ndipo akue hayupo, ndiye akakuja jinsi alivyokuwa anaonekana, alikuwa ametoka gerezani. Alikuwa ametoka gerezani. Sasa hapo hakuniambia ni nani alifanya kosa gani ndipo akaenda gerezani. Sijui alibaka msichana wa kazi, sijui alifanya nini, sielewi. Lakini alikuwa gerezani. Ndipo akarudi katika ile hali venye alikuwa amevaa. Kwa hivyo maisha ikaendelea, alirudi tena. Aliporudi akaendelea na zile tabia zake za kunisumbua. Hata inafika wakati anakuja ananiuliza kwamba wamepika nini. Kwa sababu mimi sikuwa napika jikoni. Anakuja anafanya nini? Anataka kunipiga. Kuna wakati fulani akanipata mimi napanga rooms, napanga kaba hizi nini wardrobe za nguo. Akaja kwenye hiyo room akaanza kuniuliza huko maswali, mimi nikawa sasa simjibu. Akakuja akanitime, sikuwa najua, akanigonga kabisa, akanigonga ngumi kwenye kifua kwa matiti. Nikasikia uchungu, nilimsukuma yule kaka, nilimsukuma kabisa kwa ukuta. Nilimsukuma, alikuwa mtu mnyerere. So niliweza kumsukuma, aku expect, unajua kitu yenye unafanywa kama huja expect venye inakuwa unashtukia tu. So nilimsukuma, alijua kabisa mimi siwezi dhubutu kumgusa, lakini kwa sababu ya uchungu alinigonga kwenye titi. Nilimsukuma akajigonga kwa ukuta, kichwa akajigonga kwa ukuta. So nilipotoka hapo nikaenda kwenye mamake alikuwa, nikamwambia kwamba jamani, ninio fulani amenipiga jamani, ananipiga ngumi. Hiyo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kunipiga. Ananipiga ngumi. Mamake akaniambia, kwa sababu mamake pia alikuwa amechoka naye, na alikuwa mama ambaye alikuwa na shida ya pressure, so yani hata ulikuwa unamhurumia. Kwa hivyo nilivyoambia mamake, mamake aliambia kwamba huyo akikupiga wewe pia mpige, ndiye atakukoma. Japokuwa nilikuwa nimemsukuma, kumbuka, lakini nikamwambia mama, hapana. Sisi kwenye Biblia hatufundishwi hivyo. Kwa Ukristo si hatufundishwi hivyo. Hatuambii kulipisha kisasi. Japokuwa nilikuwa nishalipisha kisasi kwa sababu ya uchungu. Mungu anisamee. Mungu alishakwisha nisamea. So nikamwambia mama, mimi siwezi mpigana naye. Mwanzo huyu ni mwanaume. Alafu tena yani mimi mwenyewe ndani yangu nikajiambia sasa hao watu ni Waarabu. Walikuja kuitia polisi kwamba huyu anapiganga watu kwa hii nyumba. Kwa sababu sio eti kumpiga mimi ningeshindwa. Si eti kumpiga mimi ningeshindwa. Lakini ule ustaarabu na pia kujilinda, niko nchi ya wenyewe, huku ni kwa wenyewe, na pia sikukuja kupigana. So mimi nilidhani mamake akimzungumzia atasikia, kumbe hata alikuwa ameshinda mamake. So kwa hivyo nikafanya nini? Nikaambia mama hapana, si hatufundishwi hivyo. So mama akanyamaza, akashindwa sasa atafanya nini. Akaniambia akikupiga hivyo chukua hata kifagio ninio, kuna hizi vacuum cleaner. So uchukue hiyo ninio mrefu umgonge, ukimgonga hivyo atakukoma kabisa. Ai, nikasema jamani mama hapana. Kwa hivyo sikufanya hivyo bila shaka, japokuwa nilimsukuma kwa sababu ya uchungu, alikuwa amenigonga kabisa kwa kifua. Aya, alafu nikatulia, nikasema okay, nikaambia Mungu, wewe mwenyewe ndio utanitetea hapa. Na ikaendelea sasa, huyu kaka akawa sasa anafanya nini? Inafika ananitusi. Ananitusi. Ilifika wakati ambapo kabisa sasa ananifuata mpaka ndani ya chumba changu cha kulalia usiku. Anakuja usiku kwa chumba changu ambacho nalalia, Mimi nimelala kwa sababu hiyo chumba ilikuwa sikuwa nimepewa kifunguo ya kufunga. So unajua ukishalala, anakuja anafungua mlango anaingia. Akishaingia nashtukia mkono unapita kwa mwili wangu. Nina shout, napiga nduru, ninaamka. Nikigundua ni yeye, silali hapo. Naenda kulala kwa room ya dada yake. Wakati mwingine angekuja nifuate mpaka huko, aanze sasa kusingizia maneno kwamba huyu nilimpea nguo yangu anifulie, hajanifulia, na wao wanajua kwamba ni uongo. Lakini sasa kwa sababu wao pia wanataka amani, wangeniambia kwamba Irene, chukua hiyo nguo ukafue, yenye anasema hiyo. Na hakika hiyo nguo ni safi. So mimi pia ningeamka nichukue ile nguo nienda kufua. Ni usiku wa manane, nataka nikuwa umelala. Lakini sasa kwa sababu ya kuleta amani, kwa sababu hata wale wengine pia wataki hiyo kelele yake, kwa sababu yeye alikuwa wafujo. Alikuwa wafujo hata saa hizo kama ungefanya kile ambacho alikuwa anataka, japokuwa itakane ikuwe hivyo, anakuja na gonga milango, anakuja anafanya furugo nini, anafanya vituko sana kwa nyumba. Kwa hivyo maisha ikawa hivyo, ndo maisha sasa ikaendelea yani. Na ikafika wakati ambapo ananitusi kila wakati anapo, kwa sababu nimekataa kusikia mambo yake. Ananitusi, ananitusi, lakini sasa venye alikuwa ananitusi sana sana, hizo matusi bado sikuwa nimejifunza hata inamaanisha nini. Kwa hivyo alikuwa ananitusi na inapita tu, nikaa tu venye mtu anaweza kukuita tu jina ingine mzuri, ama amekasirika na kuita tu jina. Sasa wewe uelewi ile. Unajua mfano ukitusiwa mbwa wewe na unajua hiyo ni mbwa, inakuuma. Lakini alikuwa ananitusi mbwa kwa lugha yao ya kelp, sijui ya haiwana, sijui ya nini nini, ananitusi matusi makubwa makubwa, lakini kwa sababu sikuwa naelewa ni matusi, mimi hata sikuwa inanigusa. Sasa akaona kwamba mbona ninatusi huyu dada na hata akasiriki. Unajua mtu adui akitaka kukuninio, anatamani ukasirike, unungunike, lakini unapomwangalia na una smile, anashikwa na ile hamaki tena. Kwa hivyo ikafika wakati akaona hiyo iniwezi, akaanza kunitema mate. Sio tu kutema hivi chini, kunitemea mate kwenye uso wangu. Anapata huenda kama maybe nafanya usafi, nafanya kufagia, kupanguza, anakuja anapita karibu na mimi, nadhani anapita, anaachilia, na alikuwa mtu mlevi. Anaachilia mate kwa uso wangu. Puu! Anapoachilia mate kwa uso wangu, nashukuru Mungu alikuwa amenipa unyenyekevu fulani. Na ningekumbushwa kwamba kwa sababu nilikuwa nimesoma soma Bible sasa tangu nikuje Saudia, Mungu alikuwa ananikumbusha hata Yesu alipata kutemewa mate. Nilikuwa nakumbuka kwamba Yesu alitemewa pia mate. Sikuwa nasikia uchungu, bali nilikuwa namwambia kwamba kwa sababu angetema mara moja, anatema tena anatema. So ningemwambia kwamba asante na Mungu akubariki. Wenzangu, ningemwambia kwamba Mungu akubariki. Angaanza kuniuliza mimi ninajua Mungu. Mimi ninamjua Mungu. Sasa hapa angaanza hata kuvurugana. Alitaka tu nisiwe nikose amani. Na inakaa kulikuwa na lijiroho ndani yake ambalo sio nzuri, I don't know. So angetaka tu, yani amenitemea mate, mimi anaona tu nimesmile, namwambia Mungu akubariki. Sasa nikisema Mungu akubariki, nilipokuwa nikitaja tu Mungu, angenitusi na kunigombeza na kuniambia unajua Mungu mgani? Wewe ni mkafiri. Wewe unajua Mungu mgani? Ilhali hapo yeye anasema hivyo, na yeye mwenyewe hata venye hao wenzao huomba, yeye haombangi. Sijamuona kinama akiomba. Haya, hiyo kusali, hiyo kusali kwao hiyo. So ikawa maisha imeendelea hivyo sasa. Japokuwa ilikuwa inaonekana ngumu, lakini kwangu mimi nilikuwa ninashukuru Mungu, nasema hii haiwezi fanya nikakataa kuendelea kumtumainia Mungu. Kwa sababu haya ambayo ananitendea, kunitemea mate, kunigonga, hata Yesu alipitia mambo kama haya. Aki jamani, kusoma neno la Mungu ni muhimu sana. Utakapokumbuka ama utakapokumbushwa na Roho wa Mungu yale ambayo ulisoma, utapata amani. Maana nilikuwa nakumbuka tu kwamba hata Yesu alitemewa mate, alafu napata nimekuwa na amani, nasema kama Yesu ndiye Mungu wetu na alitemewa mate, sembuse mimi. What about me? Kwa hivyo maisha yaliendelea. Maisha yaliendelea, hiyo ya kutemewa mate, ya kutusiwa, ya kuvurugwa kazi ya ufanyi. Sasa ilikuwa inabidi sijui niamke asubuhi ndo nifanye kazi, kwa sababu hata nikiamka in case tu nipate kwa jikoni, sasa ni shida tu.
Na sitakaa katika hiyo hali, nitatoka nikae kando, ningoje kwanza atulie, hata atoke akae huko nje kwa boys quarter, ndio tena nikuje nifanye kazi. So hivyo ndivyo kuliendelea. So nitakaporudi nitawaelezea jinsi sasa, jinsi ilivyofika akaanza sasa ikafika mpaka akanishikia kisu na kile ambacho kilitendeka baada ya hapo, kile ambacho kilitendeka baada ya kunishikia kisu na hata baada ya hapo. Mbarikiwe.